Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kukaribisha tena katika mkanda huu Vita vya Kiroho, na ambayo naongea kuhusu majini sehemu ya tatu. Kwa majina naitwa Mchungaji Eric Mathenge. Leo nataka niongee mambo mazito, mambo makubwa, mambo yaliyofichika, mambo yanayoweza kukutia hofu, lakini naomba utulie, maana kwa Yesu Kristo kuna amani. Na sitaki kuongea sana, nataka nikufungue macho ili uweze kuelewa hizi vita za kiroho. Sisi kama Wakristo tunafaa tupigane namna gani? Mungu yuko, Yesu yuko, malaika wapo, mashetani wako, majini wako, na lakini ushindi huko kwa wale ambao wote wataliita jina la Mungu, Biblia inasema wataokolewa. Efeso 6 mstari wa 10 tulisema ya kwamba vita vyetu si vya damu na nyama. Tunapigana dhidi ya falme na hata majeshi na hata wakuu wa anga ambao wanafanya kazi katika ulimwengu wa giza. Nataka tuombe kisha tuingie katika mafunzo ya siku ya leo. Baba wetu na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo nasema ni asante. Naomba amani na ushindi na utulivu kwa mtazamaji wakati ninaingia katika mafunzo mazito haya ya siku ya leo. Ninaomba yeyote ambaye ako chini ya kifungo cha majini ukamfungue, na aina yoyote ya mateso ambao watu wako wanapitia, Bwana ukawasaidie. Nami pia ukanipe nguvu na usemi, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na kuamini, sema amen. Amen. Mtazamaji, wakati ulioisha niliongea kuhusu majina ya majini na nikaongea tu kwa ufupi tu, tukabakishia pale kwa yule jini alikuwa anaitwa Subiani. Lakini leo kabla ya mambo mengi, nataka nikufafanulie kwanza, nikupatie historia ya matukio ili ukaweze kuelewa hata ninapoendelea na haya majina, ukaweze kuendelea kuelewa ya kwamba kuna umuhimu gani wa kujua historia. Hatuwezi tukaelewa katika Biblia hasa haya majini yalianzia wapi, lakini kwa undogo tu ndani ya kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa kwanza tunaweza tukaona picha ya ujio ya hawa viumbe ambao nilikuambia walikuwa ni wakubwa wa malaika kule mbinguni, na wakati uasi ulitokea wakateremshwa. Kwa hivyo Biblia haijatuambia kabisa kama ndio hao, lakini kwa mtazamo wa utendakazi tunaweza tukasuspect ndio hawa wameanzia hapo. Biblia inasema namna gani? Biblia inasema ndani ya kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa kwanza, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa 120. Biblia inaongea kuhusu kipindi fulani kabla ya mafuriko ambapo wanadamu waliasi na wakafanya dhambi kwa njia fulani, ambapo watoto walizaliwa wa kike wazuri, kama vile hata waleo ni wazuri na wanapendeza kweli, lakini wakati walizaliwa wazuri, mienendo yao na tabia haikuendana na taratibu za kiungu, na wale malaika waasi ambao wanaitwa wana wa Mungu wakawatazama na wakawaona, wakateremka na wakawachukua kuwaoa kila malaika yule aliyetaka. Mpaka siku ya leo kuna vitu kama hizo sisi wachungaji tunaletewa, wabinti wakiongea kuyahusu na hata wanaume wakiongea kuhusu vile ambavyo wanafanya uzinifu na maroho ambao yanajifananisha na wanaume, ya kwamba mimi nikilala ninapata ndoto na hata saa ingine sioti, lakini naona nikitembelewa na wanaume ama na wanawake. Haya ndiyo majini sasa. Na Mungu ili akuje kupunguza miaka ya mwanadamu, alikuja kwanza akakasirika wakati yale maroho yalishuka yakazini na wanadamu. Miaka ambayo Mungu alikuwa anataka aishi na mwanadamu duniani angalau miaka 1000, Mungu akapunguza ikabaki miaka 120. Unapotembelewa na ndoto za aina ile, elewa ya kwamba maisha yako iko kwa shida. Unahitaji mchungaji, unahitaji uombewe, unahitaji ukombozi.
Na wakati hao malaika walizini, ndio tunaona sasa ndani ya kitabu cha Petro wa pili, Mungu akiwa anawaadhibu. Biblia inasema waliteremshwa, walirushwa tu na wakafungwa na minyororo. Hatujaelezwa ni wapi walifungwa, lakini kwa utafiti ambao nimefanya nitakuonyesha walifungwa wapi. Kwa hivyo 2 Peter chapter number 2 verse 4, Biblia inasema, kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu. Kwa hivyo Mungu, wakati hao malaika walifanya kile kitendo, Mungu hakuwaachilia. Aliwakamata, akawafunga kwenye minyororo na akawafunga kwa giza ili waweze kutumikia hicho kifungo hadi siku ya kiyama. Kwa Biblia hatujajua majina ya hao malaika, manake hata malaika wana majina. Lakini wakati tunakuja kule kwa Qur'an, nao wanajaribu kufafanua zaidi, wakituelezea majina ya hao malaika ambao walishikwa na wakafungwa na wakateremshwa. Na kwa hivyo Biblia inaongea kuhusu hawa malaika walioasi. Lakini sasa nataka tuelewe ya kwamba kama vile nilivyokueleza wakati mwingine, kuna uhusiano mkubwa sana kati ya uchawi na manjini, na kuna uhusiano mkubwa sana kati ya Uislamu na manjini, kwa sababu ni Qur'ani peke yake inaongea hii mambo na inathibitisha ya kwamba wamo manjini ambao ni Waislamu. Kwa hivyo mambo ya Uislamu iko ndani sana kwa manjini, na maanake ndio maana wanatumia haya yawasaidie. Kwa sababu gani? Hawaamini ndani ya nguvu za Roho Mtakatifu, hawaamini ndani ya Yesu Kristo, hawaamini mambo ya Mungu wa Israeli, wana Mungu wao. Na kwa hivyo kuna vile ambavyo katika shughuli nzima za kuwatuma manjini kwa njia ya visomo ama kwa njia ingine ambao inatumika, kuna uhusiano mkubwa sana ya kulenga wanadamu ili waweze kushambuliwa. Wanadamu wanashambuliwa na manjini namna gani? Na unaweza juaje uko chini ya mashambulizi ya manjini? Kwa sababu huwa yanatumwa. Mtu anaenda kwa mchawi, anaenda kwa mganga. Mganga yeyote ambaye anaitwa mganga, mchawi, msihiri, wafundaji wa mafundo, ama hao wote wapiga ramli, ama wasomaji wa nyota, wote wanatumia manjini. Kwa hivyo ni mtu ataenda kwake atambulishane jina lako ili uweze kusukumiwa yule pepo haweze kukusumbua. Na kwa hivyo yule Mungu wa manjini yule tunamuona kwa Qur'an anatumika namna gani? Hawa watu wanapoenda kukupiga na kukudhulumu wewe wanatumia mbinu gani? Ndani ya Qur'an sura inaitwa An-Nas. Sura An-Nas ndani ya Qur'an aya yake ya kwanza inasemaje? Sema, ninajikinga kwa Mola mlezi wa wanadamu, mfalme wa wanadamu, Mungu wa wanadamu, na shari ya wasiwasi wa mashetani Hanas, anayetia wasiwasi katika vifua vya watu kutokana na manjini na wanadamu. Kwa hivyo kuna wanadamu ambao kazi yao kubwa ni kuwatuma manjini ili waweze kushambulia wanadamu, wakakamatwa na wasiwasi, wakawatuma kwa vifua vyao. Sijui kama umewahi patana na lile shambulio ambapo unasikia roho yako inapiga sana, unasikia ni kama roho inataka kukutoka, unasikia wasiwasi mingi, hauelewi ni kitu gani kinaenda kutokea. Hii ni ishara ya shambulio la jini, na huwa anatumwa kwako ili aweze kuleta kifo ama kukusumbua kwa njia moja ama nyingine. Mola wao hawa Waislamu, Mola wao ambaye anahusika na manjini, wao wanajikinga. Na kila wakati uelewe, mtu yeyote akisha kutumia haya manjini, yeye ako na ndua fulani ama ako na tendo fulani ambalo anafunzwa na ambaye amesomea unajimu ili yeye aweze kujikinga wakati wewe unashambuliwa. Kwa hivyo manjini yako na yanatumwa na yanakushambulia na unasikia kabisa mwilini wako kuna kitu kinatendeka. Kwa hivyo Biblia imetuambia kwamba hawa malaika waliasi na wakatupwa. Lakini walitupwa wapi na ni malaika wagani hawa? Ndani ya Qur'an Suratu Al-Baqara, ndani ya Qur'an Sura Al-Baqara mstari wa 102, Qur'an inasema hivi: na wakafuata yale waliozua mashetani Kuzuria ufalme wa Suleimani. Na wala Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi na yaliyoteremshwa kwa malaika wawili Haruta na Maruta katika Babeli. Qur'ani imeongea majina ya hawa malaika. Uchawi wote unahusiana na manjini. Hakuna uchawi mzuri, na ndio maana kwa Ukristo sisi tumekataa hakuna shetani mzuri na shetani mbaya. Hii mambo ya manjini wazuri na manjini wabaya inapatikana kwa Waislamu. Kwa hiyo wakati uasi ulitokea, kuna viongozi wawili ambao walikuwa wanaongoza maelfu ya malaika ambao waliasi pamoja na Lucifer, na wakateremshwa mpaka Babeli. Babeli ni Iraq. Wakateremshwa mpaka Babeli. Maybe ndio hao hawa walikuwa wanalala na wasichana katika Genesis chapter number 6 verse 1. Wakateremshwa Babeli na wakafungwa na majina ya hawa manjini wakubwa ambao wanahusika kufunza watu mambo ya uchawi. Qur'ani imewaita Haruta na Maruta. Hawa wamefungwa kule Babeli. Naelewa ya kwamba unajimu mkubwa sana duniani ama mafunzo makubwa sana ya uchawi uko kule Gobi Desert, kule Afghanistan, na iko kule maeneo ya Iraq, kule Babeli sasa. Na wakati Biblia inaongea mambo ya Babeli, haiongei Iraq hasa, inaongea kuhusu Middle East. Kule kuna uchawi usio wa kawaida. Wale wazee wana manjini ya hatari sana. Na kwa hivyo wakatupwa kule. Na Biblia inaongeaje kuhusu Babeli? Biblia inaongeaje kuhusu Babeli? Biblia inasema hivi ndani ya kitabu cha Ezekieli 21 mstari wa 21. Wacha tu confirm vile Qur'ani imeongea ya kwamba wao wanahusika na uchawi mkubwa sana kupitia hawa manjini wawili Haruta na Maruta. Tuone kama Biblia inatambua hawa wachawi wa Babeli. Ndani ya Ezekiel 21:21 Biblia inasema, maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga, aliitikisa mishale huko na huku, kusiuliza terafi, akayatazama maini. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu, kuviweka vyombo vya kubomoa. Vyombo vya kubomoa kwa Kiingereza zinaitwa battering rams, kondoo za kugonga. Kondoo, yani haya ni manjini kwa ufupi. Kufumbua kinywa katika machinjo, kuinua sauti kwa kupiga kelele sana, kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango, kufanya maboma na kujenga ngome. Manjini kazi yake ikishatumwa kwako iko na kazi mbili: kukuwekea maboma ama ukuta ya kwamba usipite katika eneo fulani, hata ukiinuliwa usiinuke zaidi ya eneo fulani. Ndio unaona watu wengine walishambuliwa tu na maadui wakatumiwa manjini. Pindi ulipomwaga mawe ya kujenga ukasukumiwa mateso ya hayo mapepo, mpaka waleo mawe inazeekea pale kwa ardhi. Biblia inasema mfalme wa Babeli alisimama kwenye njia panda. Tuliongea kuhusu jini anaitwa Subiani ambaye anapenda kukaa kwenye barabara, kwenye njia panda, chini ya mandaraja, kando kando ya bahari, anasababisha ajali za ajabu sana. Naye mfalme wa Babeli, Biblia inasema akasimama kwenye njia panda, naye alikuwa ameshika mishale, akaitikisa, akauliza terafi bao, akaiuliza afanye nini. Yale mashetani yakamuongelesha. Na alikuwa kwenye mkono wa kuume na kura ya Jerusalem. Kila mtu anaenda kwa mchawi, haendi mikono tupu. Anaenda akiwa amebeba manjina na amebeba sandaka kwa mganga, ili aweze kukupeana rasmi, uweze kupigwa na hizi wanaita battering rams. Biblia imesema ya kwamba wanawawekea maboma na ngome kiasi kwamba umewekewa mipaka, hauwezi ukapita mahali fulani. Ukifikisha uzee fulani, kuna wale wameshatumana kitambo, Ukifika uzee fulani unashambuliwa na ugonjwa fulani, huwezi ukapita hapo. Familia hii haitapita hapa. Kila mtu akisoma asipite hapa. Ukiolewa usipitishe hii miaka. Ukizaa watoto wanakufa na staili hii. Hayo ni maboma na mangome ambayo yametumwa kwako na nguvu za majini. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakemea kila ngome na maboma yaliyowekwa kinyume na wewe yaporomoke katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna maboma na ngome zinawekwa na wale wanajua kuyatuma majini. Biblia imeendelea na ikatuambia kwamba haya ni mashambulio, ni mashambulio makubwa sana ambayo yanatumwa kwa wale watu ambao wanaamini. Na kwa hivyo nilikuwa tu nakupatia historia kidogo ya vile majini yanaweza yakatumwa na yakaweza kukushambulia. Na sasa nataka tuendelee leo na lile somo, tuelewe aina fulani ya vitengo vya majini ambao hushambulia. Na tunaendelea hivi. Leo tunaendelea kujisomesha kuhusu jini mmoja ambaye anajulikana kama Al-Hadid. Al-Hadid. Al-Hadid ni jini huyu anayesababisha ajali za ajabu ajabu duniani kama vile majumba kuporomoka, kuangukiwa na miti ama miti yenyewe kuzama kwenye ardhi, kuangukiwa na magorofa hivi ama kuzama kwa matope ama landslide, maporomoko ya ardhi. Ajali zingine usifikirie ni ajali tu hivi, zimechangiwa na watu ambao wametumia resources nyingi sana ili waweze kutambikia ile mizimu, kutokee miporomoko ya ardhi, watu wafariki ili waweze kupata kafara yao ile ambao walikuwa wanataka. Kumbuka maporomoko ya ardhi imekuwa kila sehemu katika dunia. Elewa ya kwamba miti ingine inazama. Kuna kipindi kimoja nilikuwa na mikutano kule Meru, na nikiwa naendelea na mikutano, asubuhi moja watu wakakuja wakiwa wamestuka sana, maeneo ya Lare, katika ile hospitali ya Lare pale, ati mti mmoja umezama, mti wa zaidi ya fiti 30 umezama kwenye ardhi na umepotea. Watu wakachukulia kama ni jambo la kawaida, lakini matukio kama haya yanasababishwa na jini anaitwa Al-Hadid. Ni jini mbaya sana na huwa anatumwa kwa visomo, na lengo lake kubwa anakuanga aweze kusababisha majeraha ili watu fulani damu yao ikunywiwe na hawa majini. Naongea kuhusu jini anaitwa Churuki. Jini Churuki huyu ni jini ambaye anaua watu jangwani au baharini na katika maziwa. Mara mingi unasikia boti limezama na watu wameangamia. Kuna kipindi tumesikia kule Tanzania boti limezama Lake Victoria, watu wengi sana wakaangamia, wengi wanakufia kule Indian Ocean. Unasikia watu wamezama tu na boti halikuwa na tatizo lolote. Unasikia mara nyingi watu wamekufia huko jangwani. Hii ni kazi ya jini anaitwa Churuki. Anawinda watu kwenye bahari na kwenye ziwa ili aweze kuwapiga na kuwaua. Na uelewe ya kwamba haya majini ya baharini yako hata wavuvi wanayajua, maana uvuvi mwingi wa samaki hizi tunakula wanazitambikia miungu ya bahari kwanza, wanatoa kafara ili yale mashetani ya waruhusu waweze kupita maeneo fulani ambayo iwezi kapitwa na wanadamu wa kawaida. Kwa hivyo wanatambikia yale majini kwa bahari ili waweze kuingia kwenye ziwa kuvua samaki, waweze kuingia kwenye bahari kuvua samaki. Kuna majini yanabembelezwa kwanza ili yaweze kuwaruhusu. Haya majini yanayotambikiwa ili waweze kuingia kuvua yanaitwa churuki. Ndio hawa unasikia wakikasirika mara nyingine wanapindua meli, wanapindua jahazi na watu wanaangamia. Jini lingine linaitwa Almaut. Huyu ni jini ambaye anaua na anachukua roho za watu kisha anakunywa damu. Anawaua tu Na umewahi sikia kanisa fulani duniani ambazo zinaabudu bila nguo? Wanaenda siku ya Ijumaa wakafanya ile misa inaitwa Black Mass wakiwa uchi wa mnyama. Ziko tu hizo dini, ziko zinajulikana. Wanatoa dhabihu za watu, wanakunywa damu na wanakula matiti na sehemu za siri. Unafikiria nini? Haja yao sio nyama sana, lakini ni zile jini ambazo wanatumia zinachukua roho za hawa watu, kisha wanaanza kuzitumikisha katika ulimwengu wa giza. Mara mingi unaota ukiota na mtu ambaye alikufa amekutokezea. Ni hawa watu tu wamemtumia jini akavalia sura ya yule mtu ambaye unamjua, ambaye alikufa kwa njia ambayo haieleweki, ili akuje uweze kuvamiwa. Tunakemea hiyo roho katika jina la Yesu. Kuna jini anaitwa Shariku Jinatu Lakili. Jini huyu anaiba akili za watu na fahamu, kisha mtu huyu anakuwa kichaa au mwenda wazimu. Mnasema tu ni cerebral malaria. Iko malaria iko, lakini kuna kichaa ingine ghafla. Unaona kichwa kimeruka, si bangi si nini, na mtu amekuwa tu mweu tu, amekuwa mwenda wazimu. Ni huyu jini Shariku Jinatu Lakili. Anashambulia mtu, anakuwa tu mwenda wazimu, anatoroka anaenda. Mimi si mara moja nimeombea watu ambao ni wenda wazimu na wakapona. Wamama vichwa vinaruka, anatoa nguo na naomba na wanapona. Kwa sababu gani? Saa ingine naomba nikielewa, nikifuatilia historia ya ugonjwa wa huyo mtu mpaka akuje kuwa mwenda wazimu, inanithibitishia kwamba huyu ni jini, si wazimu ya kawaida. Sasa nataka tuangalie manjini wanaovuruga ndoa za Wakristo. Maana kuna manjini ambao wanavuruga ndoa za Wakristo. Jini wa kwanza anaitwa Jinatu Ajinam. Jinatu Ajinam. Huyu ni jini mbaya sana. Anasababisha mke na mume wasifanye tendo la ndoa. Kwa hivyo hamu inaisha tu akishaingia. Tulisema manjini nyingine inakaa kwa hewa tu, inaingia inavuruga ile ndoa. Unakuta mzee ama mama amekosa tamaa na hamu ya tendo la ndoa, wanaishi hivyo. Finally wanapeana talaka, hiyo ndoa inaisha. Anaitwa Jinatu Ajinam. Kuna jini anaitwa Mtafarak. Mtafarak, jini huyu hufarakanisha baba na familia au familia kwa familia. Unakuta ya kwamba ni magombano, mzee haelewani na watoto, ama inafika mahali watoto wanamgeuka mzee, wanamlimbikizia lawama, wanasema sijui mara haukutusaidia vizuri, haukutusomesha. Huyu ni jini Mtafarak, ni mbaya sana. Anagombanisha baba na familia. Anaingia mzee tu anaanza kuchukia watoto wake, anaanza kuwafukuza usiku, na hatujui ni nini mbaya. Saa ingine ni mzima, saa ingine anakaa kama ni kichwa inaruka, anaanza kufanya vituko vya ajabu sana. Kuna huyu mwingine anaitwa Tarikwanikahi. Tarikwanikahi anafanya ndoa kuvunjika, yaani mume na mke kuachana. Kuna mwingine anaitwa Jabrin, jini Jabrin. Jini huyu ni wa kike, huwatumia wanawake kuvuruga ndoa zao na kuwafanya matasa au wakose kutulia kwa bwana zao. Jini Jabrin akishaingia wanawake, huyu ananga haja na wanaume sana, anaingia wanawake, anawatumia, wanavuruga ndoa wao wenyewe, wana cause a lot of commotion, mateta, vituko, nataka kuenda kuajiriwa Saudi Arabia, nataka kuenda Qatar, nataka kuenda sijui nini, nataka kuenda kuishi kivyangu. Yaani ni jini tu inasababisha tu confusion, na kisha baadaye ndoa inabomoka, inashambulia wamama sana, Wakristo hawa sasa. Kuna jini anaitwa Jinatu Kwatu Shagiru. Jinatu Kwatu Shagiru anasababisha wanaume wawe na nguvu kidogo sana ya kiume. Na ndio maana mnaona hao waganga wanabandika vibandiko kila mahali wakisema wanatibu shinda za nguvu za kiume. Walijuaje? Walikuja wakatembea usiku wa manane wakiwa hawajavalia viatu na wakiokota mchanga wakiwa wanapiga zile ndua zao, na kisha baadaye wakazunguka maeneo ya makutanio ya watu sokoni, wakiwa wanaachilia kutuma hayo manjini. Kisha baadaye wakishaachilia Jinatu Kwatu Shagiru, unakuta ya kwamba all of a sudden hapa na pale wanaume kadhaa nguvu zimeisha za kiume, na kwa sababu wamemwachilia huyo njini, ndio sasa wanaanza kubandika vibao wakisema ya kwamba wanatibu, wanarudisha mtu amepotea, sijui wanasaidia watu kurudisha nguvu za kiume. Hii si haitasaidia na mganga, inaweza ikasaidiwa na maombi, kwa sababu huyu anaharibu wanaume na tunamkemea katika jina la Yesu. Hata saa hii najua kuna wale wananitazama na all of a sudden ulivamiwa na hiyo shinda na ukakufa kabisa. Nakemea huyo jini ambaye anaitwa Jinatu Kwatu Shagiru, namkemea kwa jina la Yesu Kristo akuachilie na nguvu yako ikurejee katika jina la Yesu. Kuna jini ambaye anaitwa Swafatan. Swafatan anasababisha ndoa kuvunjika pia. Lakini kuna huyu anaitwa Mahaba, jini Mahaba. Jini Mahaba ndio hawa unaona wanawatembelea usiku, wanalala na nyinyi, spiritual husbands ama spiritual wives. Wanaishi kwa viuno, wanapenda kuishi kwa viuno sana. Wakiingia kwa viuno wanakaa pale, na wakikaa pale wanaingia pia kwa akili. Wanakaa kwa akili za walio kwa ndoa na kuwapa mawazo mbaya na kuwafanya wasione tabu kuachana na mpenzi wao. Hupeana hasa kupitia mikufu, pete, undi ama uvumba. Wacha nikutahadharishe, wewe unapenda kuwasha undi kwa nyumba. Undi ni chakula ya manjini. Wewe unawasha undi kwa nyumba unasema unafukuza mosquito. Wewe hujui vile unafanya, unajiroga. Kuna vitu utafanya kwa nyumba zi attract haya mashetani. Undi ni chakula ya manjini, leo ujue hivyo. Na ndio maana unaenda kwa maduka hii ya Wahindi ambao wanatumia uchawi na uganga na manjini. Unawakuta wako na kasehemu wametenga, wamewasha undi pale, inakaa ikiwaka kila wakati. Ni chakula ya huyo njini. Na wewe unachukua tu hiyo mambo ya Kihindi na Kiislamu tu, unaenda kuwasha undi kwa nyumba yako na ubani. Baadaye wanaanza kukuvamia, wanaanza kuota, unaanza kuota ukilala na wao. Jichunge sana. Kuna jini huyu ambaye anaitwa Namatu Walandati. Namatu Walandati. Jini huyu hufanya baba kulala na bintie au kumbaka. Wakati ambapo unasikia mzee amerape mtoto wake, saa ingine katoto ka miezi 6, unashindwa ni nini mtu alikuwa anatafuta. Unasikia mtu amebaka binti yake, unasikia mtu amezaa na msichana wake. Si kupenda, ni uvamizi wa manjini. Na haya huwa yanaingia, yanashambulia, yanamtesa, yanampatia mawazo ya aina hiyo. Kwa hivyo kila wakati unafaa uelewe hili ni shambulio la huyo njini. Haikuangi tu kawaida, inakuanga msukumo ili kuangamiza na kuharibu huyu mwanadamu. Kuna jini anaitwa Swahiba. Swahiba ni jini la usinzi na humfanya kijana wa kike au kiume asiwahi tosheka na ngono. Jini Swahiba. Waislamu wanawajua sana, ndio maana wanapiga bismillahi rahim rahman na wanasambaza hiyo maroho kwa Wakristo sana sana. Na wakati unavamiwa na jini Swahiba, hauwezi ukatosheka na ngono. Ndio maana malaya kahaba anasimama kwa barabara, anazini na wanaume kama 50 usiku moja na atosheki. Wewe unafikiri ni nguvu gani hiyo? Wewe nenda jaribu. Anakaa pale anawabandilisha, huyu anaingia anatoka, mwingine anaingia anatoka. Ni jini Swahiba, ni mbaya sana. Akishaingia mtu atosheki na ngono, hautosheki na bwanako, utosheki na mke wako, unasikia tu kuwatafuta wapenzi wa nje. Tunamkemea huyo jini Swahiba katika jina la Yesu Kristo. Kisha nataka niongee kwa uchache kabla hatujatamatiza mkanda huu kuhusu manjini ambao wanasababisha hasira na kiburi na ugomvi katika familia. Kuna jini anaitwa Guba, jini Guba, jini wa upinzani, kupinga hata ukweli unaoonekana.
Huwa ndani hasa ya wasomi wa dini. Hawa wanaitwa hawa wasomi wa dini hawa ndio wana pepo huyu wa guba, wanapingana kabisa, wana uasi ambao si wa kawaida. Hata kitu anaona ni cha ukweli anapinga kabisa, hataki ukweli. Yeye anataka kile anajua iwe ndicho anajua. Anaitwa jini guba. Kuna jini mwingine anaitwa Tajirun. Tajirun jini huyu hufanya mtu kupenda pesa kuliko Mungu, na anaweza fanya chochote ili apate pesa. Anaweza uza kidney tu, ukiona kama mchezo. Ni jini huyu anaitwa Tajirun. Anaweza jiuza mwili ili apate pesa. Anaweza uza mtoto wake ili apate pesa. Anaweza fanya biashara ya dawa za kulevya ili apate pesa. Jini Tajirun ni mbaya sana. Akikuvamia unakuta mtu anatamani pesa. Utakuwa mwizi tu wa bunduki na unajua utagongwa tu na polisi kabisa tu. Unaanza kuuza silaha na unajua utauawa. Ni jini anaitwa Tajirun. Kuna jini anaitwa Samil. Samil jini wa kiburi, huwatesa sana wanawake kwa maradhi ya tumbo, anakaa kwa manyumba. Na ndio maana na encourage watu, kabla hujaingia kwa nyumba yoyote ambao si wewe umejenga, ni vyema uite mchungaji akufanyie dedication, kwa sababu kuna manjini yanaitwa Samil huwa yanakaa ndani ya manyumba. Yule alikuwa anaitumia akiondoka hami na manjini, anaacha hiyo mapepo pale, na wewe ukiingia pale unaanza kuvamiwa na huyo jini Samil, na unaanza kuwa mtu wa kiburi na unakuwa tu mtu ambaye hatosheki, unahangaika. Kuna jini anaitwa Jabiluna, Jablon. Jablon ni jini wa mandawa ya kulevya na anapenda miondoko ama haina fulani, ana walking style yake. Yaani mtu akivamiwa na jini anaitwa Jablon, kuna style fulani huwa anatembea, hata kuongea anabadilisha maongeo yake. Ni jini anapenda bangi sana. Chakula cha huyu jini Jablon ni bangi. Na kwa ufupi tu miandarati. Huyu jini anapenda miandarati na ana style fulani ya kuishi, kutembea. Yani mtu ako na jini Jablon, hata ukikutana naye kwa barabara, walking style yake yani utaona tu huyu jamaa amepagawa. Ni jini mbaya. Anapenda vijana, anapenda pia wazee, na anapitishwa sana kwa mandawa ya kulevya na aina fulani ya miziki hasa ya reggae. Kuna jini anaitwa Raj. Wale wana watch movie. Mnaona movie zinaaktiwa tu na watu ambao wako kwa mission ya kusambaza mapepo. Wewe ukipenda tu unaanza kuona mtoto anasema mimi ni Raj, mimi ni Raj. Jini Raj ni jini wa uongo, ugomvi na kutosikia. Huingia sana wanawake na huwa hasikilizani na wengine hata kwa ploti. Jini Raj akikuingia ni jini wa uongo na ugomvi ambao haina mwisho. Watu wanakuvuruga tu hata haujamfanya chochote, lakini hiyo jini akikuingia unakuta mtu ana misbehave, haelewani na yeyote. Ni jini anaitwa Raj. Kisha kuna jini anaitwa Zohari. Zohari naye huyu jini analeta fujo, ugomvi, dharau, fedhea, kufanya kazi siku za Jumaa. Anapenda sana siku ya Jumatano. Na mtu ambaye amepagawa na jini Zohari, mtu akiwa na huyu jini hupenda kuvaa nguo za yellow. Anapenda tunguo twa yellow sana. Nao watu wana vituko, wana fujo, wana vurugu, wana fitina. Kwanza siku ya Jumatano, au hiyo jini napenda sana hiyo siku, sijui kwa nini. Usiniulize kwa nini napenda, lakini unawapenda tu. Ana mapambo ya yellow, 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 manjano. Kisha kuna hawa manjini wa ulevi. Kisha tufunge huu mkanda, tukutane tena katika mkanda wa 4. Kuna manjini ambao ni wa ulevi na uvutaji wa sigara. Kuna jini anaitwa Jinatu Alhamru. Jinatu Alhamru. Nikwambia manjini yote hayana manjini ya Kikristo. Yana manjini ya Kiislamu tu, kwa sababu Qur'ani imetuambia hapa, tumesoma ya kwamba baadhi ya Waislamu ni manjini na manjini wengine ni Waislamu. Na manjini yanapenda sana Uislamu. Ndio maana pale msikitini pia kuna fimbo inaitwa fimbo ya manjini. Ukisilimishwa unapigwa nayo. Jinatu Alhamru anasababisha watu kunywa pombe sana na kulewa.
Pia kuleta ufukara na hali ngumu ya maisha. Huyu jini ni mbaya sana. Kwanza ukitembea maeneo kuna makampuni, ushindani wa hizi makampuni, Jinatu Alhamru ako pale kwa wingi, anasababishia watu wanakuwa na maisha ngumu. Watu wanapenda kulewa, watu wanapenda vitu bangi, mandawa. Finally pesa inaisha, maisha inakuwa ngumu. Ikikuingia tu inakuonyeshanga kulewa, kuvuta, usinzi na maisha inakaa hivyo tu ngumu. Tuliongea pale nyuma kuhusu jini anaitwa Tumtum. Pia nakukumbusha saa hii ni jini anayesababisha watu wapende kuvuta sigara sana. Na kwa kipindi kingi jini Tumtum anapendanga pia watu kuvutia sigara kwa choo. Maanake pia anapenda hizo harufu mbaya mbaya. Kuna manjini pia wa kuharibu biashara. Kuna jini kama Jubrai. Jubrai ni jini wa Waarabu, anatumika kutorosha mali kutoka sehemu moja hadi nyingine. Sijui kama umesikia hii mambo. Mimi ni mchungaji, nimeombea watu ambao wako na matatizo kama hii, ya kwamba anauza jioni pesa hakuna, 4,000 kama zimepotea ama 10, na ni yeye peke yake ako pale. Nimeombea watu ambao wanapasa niombee. Mimi pesa yangu imepotea kwa nyumba na sijui ni nini na naishi peke yangu. Wewe kama unaishi na mganga karibu ama hao Waislamu ambao hawataki kuona Wakristo, akikupigia hiyo ndua nitakuelezea wanaombanga namna gani. Huyu jini ambaye anaitwa Jubrai anaingia anaokota vitu zinapotea kwa duka ama vitu zinatobolewa tobolewa tu. Panya anakuja, ni panya ambaye hauawi na ndawa, hata uweke ndawa gani hakufi. Ni jini Jubrai. Kuna jini ambaye anaitwa Zuhura. Tuliongea mambo ya Zohari, sasa tunaongea Zuhura. Akimuingia mwanamume humpa mali nyingi. Huu ni jini wa kutajirisha. Ndio maana unaona kwa nyumba nyingi za hawa majamaa zetu Waislamu wanampeana mtoto mmoja wa kiume kwa jini anaitwa Kundra ama jini anaitwa Zuhura. Kijana mmoja wa kiume ana paralyze, anapooza katika familia. Unakuta kwa familia ya mtu mmoja tajiri sana hakukosi kijana ambaye ni male child ambaye ni kiwete. Maanake amepeanwa kwa jini Kundra wa utajiri ama jini ambaye anaitwa Zuhura ambaye anatajirisha wanaume. Jini Sharif tulisema ni jini mkuu ndani ya mashehe, lakini pia kuna jini anaitwa Maimuna. Jini Maimuna ni mkuu ndani ya masheikat. Na pia wanapenda kuiba pesa. Hawa wanashirikiana sana na huyu jini ambaye nimekuambia anaitwa Njubrai. Sasa wakati mtu amepewa jini wa kumuibia pesa sikuje kwake, kuna vile ambavyo wanaongozwa kwa maombi na mashehe. Na shehe anamwambia kwamba ukitaka hii jini iibe, unasema kwanza asalamu alaikum, na ile salamu inalenga manjini kuliko watu. Asalamu alaikum hadha jini waldi jinatu. Akishasema hivyo, ule jini anatoroka, anaenda kwa ule mtu ambaye jina imetajwa. Asalamu alaikum hadha jini waldi jinatu, anataja jina lako. Jini anakuja pale, anaiba vitu wewe, anaiba pesa, anaiba manguo. Kisha baadaye ukiamka unakuta ya kwamba kuna vitu haziko kwa nyumba. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu Kristo uweze kulindwa na haya mashetani yasije yakakushambulia. Kisha baadaye kuna manjini wanaosababisha biashara kufilisika kama Ajinatu Asiwadi Atijara. Ni njini mbaya sana. Ajinatu Asiwadi Atijara husababisha biashara za watu kufifia na kukosa wateja kabisa. Mtu anaingia tu anakuuliza chumvi ni pesa ngapi? Namwambia ni 20. Okay, sawa, narudi. Anaenda next. Chumvi ni pesa ngapi? 25, nipatie. Unashindwa, yeye ameacha ya kwako ya 20, amenunua ya 25 pale. Haya mapepo yakiwekwa kwa mlango ya duka yako utahangaika. Kuna jini inaitwa Aljaib. Aljaib. Aljaib husababisha kuporomoka kiuchumi. I think huyu jini Aljaib ako hapa Kenya. Taifa la Kenya I think limevamiwa na jini Aljaib. Anaporomosha uchumi, watu wanahangaika, watu wanaumia, kila kitu inaharibika, inakuwa hakuna amani. Mungu akusaidie jini Aljaib asije akakuvamia, akukomboe. Kuna jini anaitwa Almfiristi Balat. Akiwekwa mlangoni pa duka lako, anakuletea balaa katika biashara yako, anasababisha nuksi. Inaweza sababisha Hata kutolewa kwa mtu ama pia kukataliwa kila mahali. Lack of favor. Huyu ni jini anaitwa Almfirist Balat. Ni mbaya sana. Anakujanga saa ingine waganga hao wanatumia manjini. Wanatembea usiku wakati ya huko, wanakuja wanafanya hiyo maombi yao, wanamimina mimina tu maji hapo, ama anaenda choo kwa dirisha ama kwa mlango, anamwacha huyo jini hapo. Kutoka hapo biashara inaingia nuksi, haiendelei. Mandeni unarudisha hata change zaidi. Ni huyu huyu jini tu wanatumika na wao watu waizi, wanakuja wanakuongelesha tu, alafu unampatia pesa, unampatia simu, unampatia kila kitu na wanaenda. Baada ya wana hawa ndio akili na rundi, nimeibiwa. Ni huyu jini anaitwa Almfirist Balat. Ako tu na wanauzangwa kwa wale wanauzanga. Finally, manjini wa kupinga ibada za Wakristo. Kuna jini anaitwa Huluku. Huluku maana yake ni angamiza. Huluku ni jina tu ya Kiarabu Arabu. Anaangamizanga. Yeye huwa anatafuta kuangamiza watu ambao hawamwamini Allah na wanaotafuta Yesu wako katika hiyo shinda, ndio huwa wanatupiwa huyo jini sana. Na sana sana akikuvamia huwa unakamatwa na njoto ya mwili sana. Fever inapanda, njoto inapanda kupita kiasi, unakunywa ndawa iteremuki. Ni hii jini inaitwa Huluk kukuangamiza. Kuna jini anaitwa Afrit. Afrit naye kazi yake ni kuvunja nguvu za maombi na anazo tabia za moto. Akiingia hasa kwa kanisa, utaona vyombo zinatoa moshi na moto, sparks, unashindwa ni nini, na zinanyamaza. Mnapeleka kwa fundi, inaenda kutestiwa, inaongea, haikuwa imeharibika. Ni huyu jini anaitwa Afrit. Finally kuna jini anaitwa Kawiyun. Kawiyun ukaa ndani ya mishipa ya damu, ubongo. Kazi yake ni kuvuruga sala za Wakristo, hatoki bila kumtaja jina na kumkemea kwa jina la Yesu. Kuna jini kama Naum. Jini huyu husababisha watu kusinzia katika ibada. Unahubiria watu unaona wote wamelala. Anaitangwa jini Naum. Anatumangwa saa ingine saa 9 kabla hamjakuja kwa ibada. Wanazunguka kanisa, wanafanya vitu zao. Watu wakiingia wanashikwa na usingizi. Kuna jini anaitwa Nasia. Anasababisha watu kusahau kila kitu tu. Kuna mwingine anaitwa Aziza. Huyu naye Aziza ni jini wa kike ambaye hutia watu upofu wa kiroho ili wasije wakaelewa neno. Kuna watu wanasema, "Pastor, mimi hata nisome Biblia namna gani sielewangi." Na kuombea katika jina la Yesu, na ninakemea huyo jini Aziza akuachilie katika jina la Yesu, ili ukaweze kuelewa Biblia vizuri na ukawe thabiti katika maombi. Kwa hivyo kufikia hapo, nataka tutamatize mkanda wa leo, lakini kuanzia mkanda huo mwingine sasa sitakuwa na wakati wa kuchambua, lakini nataka nikupitishe katika aina 99 ya manjini wa misikitini ambao wanatumika na Waislamu na wako katika pia Quran, manjini 99, ili uweze kuyatambua na kuelewa, ili mtu akikuja ajaribu kukuwekea mtego wewe Mkristo, unaweza mchanuka, uelewe huyu hanitakii mazuri. Next video nataka nikuletee 99 types of jinn ambazo zinatumika misikitini. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru na kuinua ni kwa sababu ya mtazamaji. Asante ni kwa sababu ya neno ambalo amelipokea. Nakemea kila mapepo na manjini ambayo yamewashambulia. Kuanzia siku ya leo ukawaweke huru na ukawakinge kupitia damu ya Yesu Kristo, wakapate amani na wakafunguliwa wapone. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu wa amani akubariki sana. Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Eric Mathenge na ninakutakia utazamaji mwema, na wewe uwe mtu wa maombi. Kitu ambacho manjini naogopa sana, kitu ambacho wachawi wanaogopa sana ni maombi kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ni tisho. Nilikwambia manjini uzaana na manjini ukufa sana, especially wakati amepigwa kombora la damu ya Yesu Kristo. Shalom, God bless you. Tukutane tena.